Mapema wiki hii Yanga ilituma barua kwa Azam kutaka kufanya mazungumzo ya kuwapata wachezaji wawili, kiungo Mghana James akaminko na winga Ivory Coast Kipre Junior, jambo ambalo hadi sasa ni gumu kutumia kutokana na sababu mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa Mwanaspoti, wao wanasema kwamba wamezungumza na wachezaji wote wawili na wamepata ufafanuo kutoka kwao. Lakini kabla sijakupitishia kitu gani ambacho Kipre pamoja na akaminko wamekisema, acha nikupitishie taarifa ambayo walitoa Azam FC kupitia kwa afisa habari wao Ashi Mwibwe. Azam FC bwana, waliandika kusema kwamba Azam FC inathibitisha kupokea maombi ya Yanga mapema leo juu ya uwezekano wa kunasa saini ya nyota wetu wawili James akaminko na Kipre Junior. Maombi yamepokelewa na hivi karibuni watajibiwa kama watapatikana au la, na hiyo ni baada ya vikao vya ndani kufanyika pande zote mbili. Hiyo ilikuwa ni taarifa kwa taarifu umma kwamba Azam imepokea maombi kutoka kwa Yanga na ameposti Ashi Mwibwe mwenyewe, afisa habari wa Azam FC. Lakini taarifa nyingine ya kuthibitisha kwamba maombi yatakubalika Ulaya, kwa anasema kwamba taarifa, klabu ya Azam imejibu maombi ya Yanga Sports Club juu ya Kipre Junior na James akaminko, na rasmi siku 7 baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City, mazungumzo ya ndani yataanza baina ya management ya timu yetu, benchi la ufundi na wachezaji tajwa. Klabu yetu iko tayari kwa mazungumzo. Hiyo ni taarifa ambayo afisa habari amethibitisha kwamba amepokea maombi kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa kutokana na kwamba kuwataka akaminko pamoja na Kipre Junior. Unafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, na katika mchezo wa NBC Premier League Azam dhidi ya Yanga walikuwa ni wasumbufu sana. Unafahamu kwamba Kibwana Shomari alikuwa anasumbuliwa sana kule pembeni, ni ndio, na maneno yalikuwa ni mengi sana. Lakini baada ya taarifa hiyo maneno yalikuwa ni mengi kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akitoa kwake, na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walitamani kuendelea kuona kwamba timu yao inapata usajili huu. Ukiachana na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaongelewa kwa mitandao ya kijamii kutoka kwa Faisal Salum Fei Toto kwamba anahitajika na Azam FC, kwa mujibu wa taarifa hizo zinasema kwamba Yanga wametuma maombi kwenda kuwataka akaminko pamoja na Kipre Junior. Sasa unaambiwa Mwanaspoti wamefanya mahojiano kwa wachezaji hao wawili hapo waliotajwa, akaminko pamoja na Kipre Junior, na akaminko alifunguka na kusema kwamba nimesikia taarifa hizo lakini siwezi kueleza chochote, bali uongozi wangu wa Azam ndio unajua kila kitu. Kazi yangu ni kucheza soka na naendelea kupambana ili kuhakikisha timu inafikia malengo hayo. Mengine sio kazi yangu ya kuzungumzia, alisema James akaminko. Lakini alipoulizwa kama anaweza kujiunga na Yanga alisema hawezi kuzungumzia, ila anahisi kwamba itakuwa ngumu kwake kwa vile ndiyo kwanza ameingia mkataba hivi karibuni, na pia kiu yake ni kuitumikia kwa muda mrefu na kuipa mafanikio kwa kitendo cha kuaminiwa na kufuata kwao Ghana. Kwa upande wa Kipre alisema nimefurahi kuona hizo tetesi, pia nimezichukua kwa mtazamo chanya, kwani ni heshima kwangu. Pamoja na hayo nimechukua kama chachu ya mimi kufanya vizuri na kuonekana zaidi, kwani hata hapa bado sijaonyesha ubora wangu kwa 100%. Ni hayo tu, mengine waulize wahusika. Huyo ni Kipre Junior ambaye aliulizwa. Sasa unaona hapa kitu ambacho amekiongea James akaminko, kwa maana ya kwamba ya kusema kwamba yeye amesikia taarifa lakini hawezi kuelezea chochote, bali uongozi wa timu ya Azam ndio unajua kila kitu, na amesema kwamba yeye anachokitaka ni kwamba kuutumikia Azam FC, kwa sababu yeye mpaka kutokolewa kwao Ghana kuja kucheza Azam ni kwamba wameona kiwango chake na wameona ubora wake, ndio maana akataka aje Azam FC. Lakini kwa upande wa Kipre Junior yeye amesema kwamba amefurahi kuona tetesi hizo, na anasema kwamba amechukulia kwa mtazamo chanya na zinampa nguvu ya kupambana na kuendelea kufanya vizuri kwa 100%, kwani hichi kiwango ambacho anakionyesha sio kile kiwango chake cha 100%. Umeona hapo kitu ambacho amekiongea James akaminko pamoja na Kipre Junior. Mtazamo wa baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ni kutamani kuona James akaminko anafika Yanga, lakini pia Kipre Junior anafika Yanga. Mtazamo wako wewe ni upi? Niandikie kwenye comment hapo chini kama wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia wewe nikiwa ni shabiki wa Azam FC, niandikie kwenye comment hapo chini unatamani kuona kwamba wachezaji James akaminko na Kipre Junior wanabaki Azam, lakini pia unatamani kama ni shabiki wa Yanga kuona kwamba wachezaji hao wanaingia katika miamba ya Jangwani. Hii ilikuwa ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku, nikufahamishe mengi sana. Karibu.
About Bongo TV.